Mtu alitakiwa awe hai ndio haya wayazungumze, aweze kujitetea kama angeweza, lakini ameshafariki tayari. Na hii uone ndio kitisho cha Ukristo wetu, ujue tumeharibikiwa sana. Hatuoni hata kama mtu alifanya jambo jema tu, tuseme hata ile moja jema tulizungumza, watu zungumze mara. Watu wengi hata kwenye mitandao wanatafuta dosari tu.
Mchungaji Hananja, na kwa mwaka 2024 sijajua kama umeanza vibaya kwa familia ya marehemu Joshua TB Joshua aliyekuwa mchungaji wa kanisa la sinagogi la Nigeria, kwa sababu baadhi ya watu wameanza kuyafahamu yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika, wanasema yakifanyika enzi za uhai wake, kwamba mchungaji TB Joshua alikuwa akiwanyanyasa kingono wanawake ambao walikuwepo kwenye himaya yake, wale waumini wa kwake. Wengine wanasema alipata mimba ya kwanza akaambiwa atoe, pata mimba ya pili akaambiwa atoe, hadi ya tatu akaambiwa ametoa atoe kwa kubakwa. Sasa kwa wewe ni mchungaji, tunataka tufahamu haya mambo vipi, kwa nini hajitokezi wakati mchungaji ameshafariki na amefariki 2012?
Mimi nachokiona sio habari ya TB Joshua, na wakati mwingine mtu akishafariki kumzungumzia inakuwa ngumu sana, maana hayupo, hawezi kujitetea, unajua. Lakini nimesikia, nimeona akizungumza na watu wakishangilia sana. Ujue ni kitu cha hatari sana kwa Ukristo, ujue. Kwa sababu mtu alitakiwa awe hai ndio haya wayazungumze, aweze kujitetea kama angeweza, lakini ameshafariki tayari. Na hii uone ndio kitisho cha Ukristo wetu, ujue tumeharibikiwa sana. Hatuoni hata kama mtu alifanya jambo jema tu, tuseme hata ile moja jema tulizungumza, watu zungumze mara. Watu wengi hata kwenye mitandao wanatafuta dosari tu. Na Yesu alisema mkimtendea wanautendea hivi mti mbichi, mti mkavu utakuwaje? Hili sio jambo la ajabu sana. Haya ni mambo ambayo uharibifu na kuharibikiwa kwa Ukristo. Wenyewe tunafikiri sifa, ujue ndio tunaua Ukristo huyu. Wale watu wa imani nyingine wakisikia hivyo wataaminije? Mnasengenyana wenyewe. Na hii ni hatari sana ujue. Wewe ukiangalia kule anasema kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3, Paulo anasema sana, anasema ikiwa kwenu kuna fitina na faraka, ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Sasa huu sio Ukristo. Huo ni watu wa tabia ya mwilini. Sisi kazi yetu hata kama mtu amegafilika kumhifadhi, kuhifadhi mambo yake, ameshakufa tena. Sisi tuwe waungwana, wastaarabu. Hata mimi hapa nikifa atasema hivyo nilizaa nje. Yaani wao kuona furaha yao umechafuka ujue. Furaha yao umeharibikiwa. Ndio Ukristo ulivyo. Humu mwenyewe anazungumza nao anakutukana bila sababu. Kwa hiyo ujue tayari ni hatari kubwa sana. Ni hatari na kuharibikiwa. Na wenyewe wanaona ni sifa. Mtu mmoja hapa alifiwa na mwanawe. Baada ya kumpa pole wanasema amemtoa kafara. Mambo ya ajabu unajua. Yaani kama vile watu wa ushirikina, mambo ya kuwaza kafara ni mambo ya kishirikina ujue. Mambo ya waganga. Na kama kweli unajua mtu alitoa mwanawe kafara, si una ujasiri huo na una uhakika, nenda kamwambie, haendi. Anazungumza kwenye vyombo vya habari apate sifa ujue. Na watu wanamsikiliza, ametoa kafara na sauti anakauka ujue. Basi na watu wanamuunga mkono kwenye mtumishi wa Bwana. Yaani wanaungana na mbea ujue. Nenda kibibilia, mtu akigafirika unamwendea. Kwenye Mathayo anazungumza kabisa, ndugu yako akikosa muone mwenye binafsi, kama hajakusikia watafuta watu wawili, hajakusikia alione kanisa, hajakusikia muache kama mataifa, haijasema akamdhalilishe. Kwa hiyo haya ni mambo ya mapungufu sana kumsema marehemu, na hii kitu tena kinatisha sana. Halafu sasa unapata nini? Kwa sababu ungetuambia akiwa hai watu wasiende, watu wameshaenda tayari. Kafa unasema sasa kuna mtu anaenda kule makaburini aliko. Na kama ulikuwa unajua kwa nini ukusema mapema ili watu wasiende? Unakuja kusema saizi. Yaani kuna watu wanaharibu Ukristo sana. Sisemi kwamba mtu akikosea asiambiwe, lakini sasa kesha kufa. Na tu sio tu amekufa. Sasa ukitangaza hivyo unapata nini? Sababu kama ingekuwa hai kweli watu hawataenda. Watu wameshaharibikiwa, wewe ndio unasema. Saizi inasaidia nini saizi? Inajenga nini? Badala ya kujidhalilisha tu juu. Wakati mwingine unafikiri unamdhalilisha TB Joshua, kumbe unadhalilisha, unajidhalilisha wenyewe. Maana yule anaitwa Mkristo. Watu wa imani nyingine hawajui TB Joshua, wanajua Mkristo. Wanajua hawa wote ni Wakristo, ndivyo alivyo. Mimi nafikiri yani Mungu atupe yani akili kutengeneza faraja kwa wengine. Hata kama wamekosea tuseme nao wajirekebishe, Kwa amani, kwa upole. Biblia imeandika vizuri kwenye Galatia, ndugu akigafirika, ninyi mlio wa roho mrejezeni mtu huyo kwa upole. Ninyi mlio wa roho. Shida hapa sio kwamba wanasema nini, ile hali ya kiroho haipo. Wakati mwingine usiangalie boriti kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Yesu alisema, angalia boriti kwenye jicho lako. Unajua wakati fulani Yesu alienda Samaria katika Luka sura ya 9 kwenye kuanzia ule mstari wa 51. Wenyeji wa Samaria walimkataa Yesu. Unaona wanafunzi walichosema, Bwana amuru moto ushuke wateketeze hao. Yesu hakuona shida ya wale watu, aliangalia roho iliyomo ndani yao. Aligombana na roho, hakugombana na wao. Akageuka akawatazama akasema, ni roho ya namna gani mlionayo? Hapa shida ni roho tulionayo sasa hivi. Wachungaji wa leo, kizazi cha leo kanisani tunatukanana tu. Shida sio hiyo, shida sio matatizo yaliyopo, roho tulionayo. Tunaona sifa na tunawaamini wajinga wajinga, tukitukana ndio tunaona watumishi wa Mungu. Leo ukitukana unashangiliwa ujue. Na watu wanakushangilia, wape wape wape, iseme serikali wape. Unatukana matusi kabisa, wanakuona jasiri shujaa. Hii sio kiwango chetu, sio huduma yetu sisi ya matusi ujue. Lakini tumefika kiwango hicho kwamba, lakini tatizo sio watumishi, tatizo sio kuna makosa, tatizo kuna roho nyingine imeingia sasa. Na ndio Yesu alishughulika na hiyo roho kwa wanafunzi, na wanafunzi hawakujua kama moto ungeshuka ungewateketeza na wale wanafunzi, ile roho walionayo. Hata moto ungeshuka leo kuunguza hao watu wanaomsema TB Joshua kesha kufa, wakati akiwa hai wanajua, na ungeshuka wanawateketeza. Hatusemi watu wafichiwe nini, wafichwe maovu yao, lakini utaratibu wa kusema ukoje? Nimeshakufa inasaidia nini sasa? Waliobakwa wako wapi? Waliojitokeza, wewe unayesema tuonyeshe huyu kabakwa, yule kabakwa. Watu wengine wanasema tumefufua wafu, wako wapi? Kuna mtu mmoja alisema watumishi wa zamani kina nani walikifufua wafu, wako wapi? Kusema tu maneno waliokufa wamerudi, wako wapi?
Mchungaji, kuna hili hapa ambalo lilikuwa limejitokeza kwa TB Joshua. Wakasema kwamba kuna muumini mmoja ambaye amebakwa mara tatu. Amesema amebakwa mara ya kwanza kapata mimba, mara ya pili kapata mimba, mara ya tatu kapata mimba. Sasa alafu hizo mimba zote anaambiwa atoe. Sasa watu wakawa wanajiuliza, mara ya kwanza umebakwa kuambiwa utoe, mara ya pili utoe. Hivi kwa nini iwe kwako? Au kuna kitu gani ambacho wanatumia nguvu kubwa sana kumharibu marehemu Joshua?
Sasa wewe kweli wewe fikiria, hata mtu wa kawaida kabisa ana akili timamu anayesema ubakwe mara ya kwanza alafu urudi tena pale pale mara ya pili ubakwe tena. Hiyo mara ya pili sio kubakwa tena. Mara ya kwanza ndio ulibakwa, mara ya pili umekubali. Ilikuwa ndio starehe. Sasa kesha kufa hela hakuna, lazima apate hasira. Kama kweli huyu anatoa hasira huyu. Kama ni kweli ubakwe mara ya kwanza ndio inaitwa kubakwa. Mara ya pili sio kubakwa tena. Mara ya pili unabakwaje sasa? Ni makubaliano. Mara ya tatu sio kubakwa, makubaliano. Maana yake unakubali, unaenda mwenyewe. Kwani sasa amepeleka kesi? Maana wakati mwingine unalalamika. Mimi wakati fulani ndio nasema ana njia sio ana mwanamke, nikasema huyo mwanamke ndiye aende polisi. Sio wewe ulalamike kama kaumia. Kama amepata uchungu yeye ndo aende polisi. Sio wewe ambaye uko pembeni ambaye hujaguswa wala hujabakwa, wewe unalalamikia nini? Yule ndo aende. Aende polisi, aliyebakwa, aliyepata uchungu. Kama hajapata uchungu wote, walikuwa kwenye starehe wamekubaliana. Kama hajaenda polisi, kwani polisi haikuwepo? Serikali ilikuwepo kuna hiyo. Kama hajaenda, kitanda usicholalia kina kunguni kinakuasha nini? Ndio umbea wakati mwingine. Mtu unabakwaje mara tatu unaenda tu. Una akili timamu? Basi huyu anayekubaka ana akili timamu na wewe una akili timamu wote. Wote mna matatizo. Hata kama unasema leo utaonekana una matatizo. Kubakwa ni mara moja tu. Sio unaenda kila wakati, unajipeleka mwenyewe, utoke nyumbani kwako. Kwa sababu kanisa haliko nyumbani kwako. Kanisa unalifuata. Kama mimi hapa niko huko Madale. Mtu ananifuata kutoka Mbagala, mara ya kwanza kabakwa. Mara ya pili anakuja kwa viguu vyake mwenyewe. Wapi? Huyo hela hakuna tena sasa hivi, hela hamna, ndo analalamika. Maisha hayapo. Anatafuta kiki apate msaada kwa wengine hujue. Anatengeneza msaada tu. Unabakwaje mara tatu kutoka utoke wapi Kibiti unakuja hapa kwangu Madale? Ubakwe mara ya kwanza, alafu umpate maumivu ukasirike. Alafu urudi tena uje ubakwe tena. Hiyo tena kubakwa hiari. Alafu urudi tena na kimya. Mpaka kafa mtu ndo unasikia watu wanasema, hapo hakuna hela kama kweli. Njaa sasa. Nitatengenezaje kiki ili watu wengine wanisaidie? Watu wengine wanachafua watu wengine ili wasaidiwe.
Kama hiyo sio kweli, upuzi mtupu. Haiwezekani mara tatu, haiwezekani.
Unahisi kwa nini wana haya mambo yanajitokeza sasa hivi? Ni takriban miaka kadhaa hadi TB Joshua afariki. Unahisi kuna chukizo au kuna chochote ambacho kimejitokeza kwenye hilo kanisa la sinagogi ambalo liliacha TB Joshua?
Sasa hivi sio TB Joshua tu, mambo ya kutukanana, mambo ya kutengeneza kashfa ni kubwa sana. Mimi hata hapa wakafanya mashoga nawasaidia, wakatangaza wanakuja kunifanyia fujo mashoga. Sasa njooni, utapata aibu. Nisema mimi sina aibu. Kwa nini hakuona aibu Daudi kaandikwa mpaka leo, aibu ni nini? Na tunamsoma Daudi na tunampenda mfalme Daudi, alicheza, lakini katembea na mke wa jemedari wake. Geni liko wapi? Sasa njooni nyie mashoga, mje hapa mfanye fujo zenu. Mtajidhalilisha wenyewe tu. Mimi napata tabu ya nini? Kwa hiyo sasa hivi kanisa limeingia kama biashara na mchafuko mkubwa. Watu wanaitumia kanisa kwa gharama yote kupata maisha. Kwa hiyo naweza wakasema neno lolote ile. Limeshavamiwa na ukanjanja mkubwa sana, vilaza tumo kwenye kanisa, wengi tumevamia kanisa. Kanisa ajira kubwa, ukiweza kuzungumza lolote watu wanakusikiliza. Ujinga wote ule, nimetoka Freemason, nimetoka kula nyama za watu, huko kuzimu kuna wengine wamebaki huko, wako wapi? Na watu wanakusikiliza. Ujinga wote unasikilizwa. Na unasikilizwa hata na wasomi ujue. Mimi nilishangaa mtu mmoja anashuhudia mambo ya uchawi na wasomi wanamsikiliza. Tunaacha tumsikilize, anasikilizwa. Sasa hivi kanisa biashara kubwa ujue. Watu wako kwenye biashara ujue. Mimi hapa hata nije na jambo sema nimetoka kuzimu, watanisikiliza sana. Nimekula nyama za watu, inanisaidia nini? Wewe ukila nyama za watu mimi napata nini? Waza unaniongezea nini? Mimi nataka uniongezee imani, usinitengezee vitisho ujue. Kwa hiyo kanisa inatengeneza vitisho, ni biashara sana. Bible ni biashara leo. Uzungumze kwa uzuri au kwa ubaya. Na sehemu ambayo utasikilizwa sana hata kama unaongopa kupitia ushuhuda kanisani utasikilizwa sana kwa sababu watu wana changamoto ya afya ya akili. Watu wanataka story yoyote ya kuponya akili zao. Yoyote ile ya kuponya akili zao. Wamepigika. Kwa hiyo ukitoka na story yote, nimetoka nimeruka na ungo, lete basi uongo haupo. Ruka tukuone. Wamemkamata mtu juzi nimemwangalia. Ruka basi. Mtu mwenye uwezo wa kuruka amebanwa na watu wa kawaida eti. Watu wa kawaida ndio akili, ufikirie kweli akili. Huyu ana uwezo wa kuruka kwa ungo. Huyu ana uwezo, ameruka si kutoka wapi, ameanguka hapa. Nguvu hii alionayo sisi tunawezaje kumsogelea? Hatuna dawa yoyote. Lakini wanamsukuma sukuma, haya ruka tukuone, ruka tukuone, anachana vitambaa. Mtu mgonjwa wa akili uje. Anachana vitambaa, mfunga vilizi. Haruki wala ni. Alafu anasema huyu mtu tunataka tumuitie polisi waje wamchukue. Sasa polisi anamkamata mchawi. Huyo mchawi Mlawi. Yaani polisi anakamata mchawi. Polisi hana dawa yoyote. Anaitwa akamate mchawi. Ndio stori za kijinga zimeingia kanisani leo. Akisimama mtu anasema stori za kijinga jinga sana na watu wanasikiliza. Kwa nini? Watu wamevurugwa, hawana neno, changamoto ya afya ya akili, Biblia hawasomi. Wanataka kusikiza hadithi. Timotheo alisema siku za mwisho watasikiliza hadithi za kijinga na mabishano. Watabishana sana watu na hadithi za kijinga zitarudi kanisani. Watu wa imani nyingine wenzetu mimi wanaenda, hakuna ujinga huo. Ukuti story hizo. Ukuti si mtu karuka na ungo, ukuti hizo. Sijui shehe kafanya, ukuti ujinga huo haupo. Ni sisi kwenye Ukristo kuna ujinga. Maana kila mtu akiamka ni mtumishi. Haleluya, glory to God. Haleluya, Bwana amesema. Wenzetu mpaka ukasome. Upitie juzuu fulani usome. Hivi hivi hakuna. Sasa sisi tukiamka tu glory to God, oh haleluya. Ukibadilisha sauti tu basi tayari mhubiri, Bwana anasema, oh haleluya, jioni ya leo. Ama mchungaji ana haha kanisani utafikiri zengeli. Anataka kufunga goli striker anatoka mwanzo wa kanisa mpaka mwisho wa kanisa anakimbia, utafikiri anaenda kupiga penalti ya mwisho. Hish. Sasa lazima awatishe ujue. Anakimbilia nini? Unajua duniani na hata vile mkienda mkisafiri wakisema watu wakajisaidie kwenye psychology yote mnateremka, hata wale sio kwenda kujisaidia wanaenda kujisaidia. Sasa yule anawatisha kisaikolojia, anavyozunguka kanisa zima utafikiri Pacome hii anatafuta goli. Pacome Zouzoua anatafuta goli, dakika zimebaki chache, kanisa zima ana haha, ana chupa ya maji, ana soksi tupu, yani lazima upate hofu. Watu wasiokuwa na imani wanaanza vipepo che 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 che. Kwa hiyo stori za kijinga jinga kibao, mchungaji anazunguka kanisa zima ana chupa ya maji mkononi, atakutia hofu. Utafikiri Kagere, si utafikiri nani Bareki anatafuta goli, ana haha kanisa zima.
Mpaka hofu unapata juu watoto wanapata hofu, hii imekuwaje? Zamani tuliona wachungaji wakitulia pale mbele, wanahubiri pale ustaarabu. Leo hamna. Ana chupa ya maji mkononi, ana soksi tupu. Nasema hii balaa lingine leo. Na utafikiri yuko sabu anataka kuingia uwanjani ujue. Sabu stuti huyu anataka kuingizwa. Dakika zimebaki chache, refari kaongeza za kwake. Bwana wewe apindue matokeo. Pale sasa unapata kizunguzungu na balaa lingine leo. Na wewe pengine jana umekula ganja yako, unaona kama analifuata mimi ujue. Kwa hiyo usipande pepo. Dija pepo. Akiwa mchungaji katulia pale mbele, anahangaika kama Pakone, anahangaika kama Zengeli ujue. Anahangaika striker ujue. Utafikiri anafunga goli la mwisho. Hiyo mambo haya ya kijinga yameingia kwenye makanisa, ujinga mtupu, na watu hawasomi neno. Wanapenda vistori story hivyo. Hata mahali ukienda kuhubiri neno hawakutaki. Wataka maombi, shika kitovu chako, tunakomboa vitovu. Kama Yesu ameshindwa kukomboa kitovu, huyo sio Yesu. Mimi simtaki huyo. Yaani yeye mimi anikomboe mimi, nitubu dhambi mimi, kitovu kibaki. Huyo ndio Yesu, ujinga huo. Yaani mimi nikomboe nishike kitovu, mtu nimesoma kabisa ameng'ania kitovu. Kitovu chako si kimedondokea wapi? Kwani mtu akikanga kitovu changu akila mimi napata tabu gani? Kwa hiyo yani tunafanyishwa ujinga. Yesu hajawahi kuomba maombi ya vitovu. Haya maombi ya vitovu tunayapata leo hii, ya kukomboa vitovu, ya nyota. Umeshikiwa nyota yako, maombi ya kijinga jinga hayo, ya nyota ya uganga uganga. Mimi nimeishi na kwenye kuchimba dhahabu. Mambo haya ya uganga, ya nyota, ya vitovu, ya kukomboa viuno, ya unakomboa viuno. Sijui ni mtu mmoja wa kwenu aliyezaliwa wa kwanza ndo amewazuia silango, upuzi mtupu ujue. Kwa hiyo hivi vinavyofanyika ni ujinga sasa, unaona? Ehe, zamani za ujinga tunaendelea. Na tutafika kubaya, Ukristo utakuwa kama uganga huyu. Maana kila mtu akiamka moto, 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 moto. Wachungaji wanahaha ibadani wakiwa wanatafuta bwana. Yaani ndio wakiwa wametafuta kitu kilichofichwa cha dhahabu ujue. Wanahangaika, wanakutisha mpaka wanaweza ukaanguka, unajua anakufuata wewe. Mtu anatoka mbio. Ametoka Baruti madhabahuni utafikiri marathon. Wewe utaogopa, anakuja kule kule kwako. Na wewe jana mambo yakuwa mazuri usiku wewe. Kwa hiyo usilipuke. Utalipuka. Kwa hiyo nifikiri haya yamekuja sasa hivi, watu hawana neno. Watu wanahitaji hadithi sasa za kijinga. Biblia imeandika kwa Timotheo, Biblia haituachi. Biblia ni kitabu kinachoonyesha tumetoka wapi, tupo wapi, tunaenda wapi. Kipindi cha hadithi za kijinga ndio hizi sasa. Nyingi sana. Hata mimi mtu anaweza akanisimulia utafikia ananijua huyu. Na watu ndio wanamsikiliza sasa. Hata ukialikwa mahali wameshasimuliwa tayari ujinga. Huyu anayekuja, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, wanakukataa hata kabla hujafika huyu. Na wanataka hadithi za kijinga, hawataki wazungumze mafanikio yako, hawataki watu wengine. Akili zimevurugwa tayari kwamba wakusimulie Mungu amempitisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yupo Mungu anayeweza, anayebadilisha mwamba kuwa ziwa la maji, kwa Zaburi ya 114 mstari wa 8. Hayo hawayataki, wanataka yule amezaa nje, ana watoto wanne, ndio hadithi wanazotaka ambazo hazisaidii chochote kwenye imani unajua. Kwa hiyo ni hadithi za kijinga. Biblia imeandika nyakati za mwisho watu walikuwa wanasikiliza hadithi za kijinga na mabishano bishano.
Kumbe alishatabiriwa.
Yashatabiriwa haya. Watu asomaye na afahamu, Biblia inasema ni sisi tu asomaye na afahamu ndio tunaharibikiwa ujue. Badala ya kuungana pamoja, mtu akikosea kwenda kumuonya kwa adabu, kwenda kumuonya na kumuombea na kumtia moyo kusonga mbele, ndiyo mahali pa kunyoshana vidole. Kiboriti walichokiona mtu ana kibanzi ana boriti ndani yake, anaonyesha kibanzi. Na Yesu alisema mapema, toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Lakini wapi, yote hayo maandiko hatusomi hayo. Saa zote ni kuonyesha watu vidole tu, kucha kutwa. Utasema wapi kwenye chombo cha habari mtu atukane? Akupinge, hana content, hana mada yoyote ya hana topic yoyote. Utasema wapi aseme maneno ya hovyo? Baada ya kumshukuru Mungu, na kama anakujua umekosea, haji ya kuone, mzungumze, akusaidie kupiga hatua. Hakuna mwanadamu ambaye yuko sahihi kwenye maisha, mapungufu ni yapo. Ndio mfunzi wawili wawili kusaidiana. Namba mbili ni namba ya masaidiano. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati wa kipindi cha ujinga kinapita, na tusipokaa sawa tunaharibikiwa, kwa sababu mwingine mtu hata hatujui ametokea wapi, utampata wapi? Amejitokeza mwenyewe tu. Amejiita mwenyewe kama mtumishi wa Mungu. Na leo ukijiita mchungaji, uchungaji ume expire. Watu ni mitume na manabii, na ukijitamka mtume hapa, kazi yako sio mahubiri, kazi yako ni kutabiri. Bwana amenionyesha.
Mwaka kubarikiwa, una kazi yote. Wakati yeye pale anatangaza kubarikiwa kaeka kapu la sadaka. Wewe anakuambia ubarikiwe mikono mitupu.
Hivi mchungaji, kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza manabii ni watu ambao walikuwa wanatabiri, lakini pia ile neno la wachungaji saizi kama linapotea. Kuna hili manabii na mitume. Kwa nini watu wanatumia manabii na mitume?
Sasa Ukristo wetu sisi sasa hivi sio wa neno. Wachungaji wa injilisti wanahubiri neno, wanakata msitu, wanafyeka msitu. Ndio watu ambao muhimu sana kwenye Biblia. Injili, wamebeba Injili, habari njema kutoka vitani, Evangelion, tafsiri yake habari njema kutoka vitani. Wanaenda vitani kupigana, wainjilisti ndio watu muhimu sana. Wanawaleta watu kwa wachungaji wawatunze. Sasa hivi sasa Ukristo wetu unaenda na utamaduni wa uganga uganga. Ukihubiri neno tupu watu hawaelewi. Ukristo umepita kwenye utamaduni. Wenzetu nchi za magharibi pombe ni chakula cha kawaida huyu. Mahali pengine Ukristo wao na utamaduni huu. Sasa sisi katika Afrika Ukristo baadaye unaanza kurudi kwenye utamaduni. Tunachanganya Ukristo na utamaduni. Hata mtu asome vipi, mawazo ya kichawi hayaishi. Na anapenda umhubiri mambo ya kichawi, anapenda kweli. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Vinywa vyetu vinajazwa masimulizi ya uchawi na Freemason. Ujinga mtupu hujui. Na wewe juzi nikasema Freemason ujinga, watu bado hawaelewi. Sababu ndio asili yetu ujinga ujinga. Wakati fulani walikuja watu wakasema kutoka nchi za nje, wakasema Afrika na mapepo. Kwetu huko na mashoga. Kwa hiyo wote tunatukongoma draw. Hizi ni mapepo. Kwa mapepo hamna, kuombea mapepo hamna. Kwa sababu dhiki hawana. Wakati mapepo ni dhiki huyu. Dhiki na tabu vimenitia hofu. Anaandika vizuri kwenye Ayubu sura ya 15 mstari wa 24. Dhiki na tabu na mateso vimenitia hofu. Wakati ni maisha ya dhiki haya. Huna uhakika, una watoto uko nao nyumbani, maisha hata unaamka jero huna buku 1000 huna, mateso makubwa. Mapepo rahisi kuja. Wewe ushamuona anaombewa mpiga picha kanisani, mapepo. Wewe kwa nini hana yeye? Umpige umweke mkono mpiga picha, si umevuruga ibada yote. Na hata ukitaka kumwekea mkono atakwambia mwache, sio huyo. Wako watu maalum. Yule anayechukua nini video mle kwenye ibada ambayo watu wanaona, waone mtu anawekewa mic anavyoshuhudia mapepo. Yule wewe nenda kambandike mkono yule kama mtaelewana. Yule ukimweka mkono hata mhubiri ananyamaza. Wewe mwache, sio huyo. Huyo ana huyo mapepo unaona. Wenye mapepo wawe mara nyingi watu wenye dhiki kama sisi. Dhiki zipo. Dhiki yenyewe ni mapepo tayari. Mafarakano kwenye familia ni mapepo. Umeshamuona mpiga drum anaenda kuwekewa mkono, unaharibu ibada. Au mpiga kinanda. Hata unajua kasa mpiga kinanda mlevi, haki awekewe mkono. Unataka kutuharibia kibada ujue. Hata atoke au yule anaimba kwenye praise team, yule anaimba yule soloist kamwekee mkono yule kama hamjakosana. Unaharibu kabisa ibada. Na wakati mwingine wanaambiwa watoke nje baada ya kuimba wakae nje. Wasipate kukindumbwe ndumbwe cha ndani huko, usije ukatuharibia ibada. Umemwekea mkono soloist. Halafu nani atakayeimba? Utaimba wewe unaweka mkono. Kwa hiyo wakati mwingine haya ni mambo ya dhiki, maisha haya ya dhiki sana ujue. Maisha ya dhiki, maisha ya ujinga, tunafika huko kwenye mambo ya ajabu ajabu ujue. Kwa hiyo mimi ni vizuri turudi kwenye neno. Neno. Tukirudi kwenye neno, tukamwangalia Mungu kwamba hapa duniani tunapita tu. Tuna safari ya mbinguni sio hapa. Tutafika mahali pazuri sana. Hawa manabii wana uchungaji saa hizi, manabii ukitabiri watu ndio wanataka. Wachungaji mara nyingi hawatabiri tabiri, manabii wakitabiri watu wanapenda. Ukristo wetu wa uganga uganga. Bwana amenionyesha una mfupa tumboni, utoe basi. Mfupa uko wapi? Wewe Bwana amenionyesha kuna watu hapa kama 10 wanaumwa mgongo. Mtu mmoja hapa anaumwa mgongo, wanatoka 10. Maana yake unabahatisha ujue. Wewe ni Taji Hananja unaumwa mgongo. Sikakuonyesha Bwana hata jina langu si analijua. Akuonyeshe mimi nimeingia pale Hananja unaumwa mgongo. Wewe unasema tu unabahatisha, hapa kuna watu watano miguu inawauma upande huu. Watu wenyewe wale wenyewe wanaumwa. Wamekuja pale wagonjwa. Watu wote unaona tunatangatanga kanisa hadi kanisa wana matatizo tayari. Wewe unapiga muhuri tu. Mtu ambaye hana shida kabisa hawezi kutangatanga kutoka kanisa hadi kanisa. Mungu yupo mahali popote. Na Mungu hayupo kwenye madhehebu, jichakate mwenyewe. Kila anayeliitia jina la Bwana na aache uovu. Hasemi kila anayeliitia jina wanaoliitia, mtu mmoja binafsi. Sio kila wanaoliitia jina la, kila anayeliitia jina la Bwana na uache uovu mwenyewe binafsi.
Akiacha uovu mwenyewe Mungu anamkubali. Kwa hiyo ukiona mtu anatoka kanisa moja kwenda lingine, naye kahama kwenda lingine, tayari ana matatizo. Yaani una hataja kusema wenye matatizo, tayari ukitangaza kichwa kinamuuma, yaani kila ugonjwa anao. Ukitangaza mgongo unamuuma, ukitangaza miguu inamuuma, yaani wewe una haja ya kupata shida ujue. Wewe sema lile unalosikia. Ukisema tumbo anakuja huyo huyo, maana anaumwa kila akili ishavurugika. Kila mahali anaona panauma. Huyo huyo ukisema mgongo atakuja, ukisema kifua atakuja. Wewe taja chochote tayari kishavurugwa. Ukiona mtu anatanga, mimi unione anatembea tembea hospitali huko kila hospitali. Daktari hana shida kuuliza una shida gani, anajua ni mgonjwa tayari. Na anajua wewe ana matatizo mengi. Taja chochote tayari. Umri huu daktari hana hapati tabu, lakini angalia macho yangu anajua mgonjwa macho, masikio saizi napiga simu utafikia na ushandege, tayari. Na watu wameniona hospitali wananiuliza, mzee unakuja hospitali? Nasema kwa mimi nilizaliwa wapi? Acha ujinga. Mimi nimezaliwa hospitali narudi nyumbani kwangu hospitali. Kwa hiyo safari ya kuja duniani ilianzia wapi? Na safari ya kuondoka kwenda mbinguni itaanzia wapi? Inaanzia hospitali. Sasa nimekuja kutalii kuangalia vifaa huko na safari yangu niangalie mapema chumba changu cha kuondokea. Unanilaumu, mchungaji unaenda hospitali. Wachungaji wao wajinga wajinga wakati mwingine wanajifanya ndio wana imani, kwani kutokuumwa ndio imani? Hata mpagani haumwi wakati mwingine. Hawanywi dawa, wanajificha ili waumini wao wasiwaone wagonjwa. Wanakufa mapema, stroke zinawapata. Nendeni hapo JC hapo JCI Muhimbili. Matibabu yako mazuri, hakuna cha stroke wala nini, utaishi maisha marefu. Mimi nimeenda. Hawa watu wananiuliza, ujue, wewe mchungaji na unakuja hospitali? Sasa ndio ukisikia ujinga ndio. Mbinguni hatuendi na mwili huu. Huu mwili wa kuharibika. Wote hawa hawana neno ujue. Hawajui neno. Na hiyo
Unahisi kwa nini neno limekuwa dhaifu sana kwa binadamu sisi kama waumini wa Kristo?
Watu hawataki kujifunza saa hizi. Watu wanataka majibu rahisi kwa maswali magumu tu. Hata kuomba hawaombi. Wanataka watu wawaombee, utafikiri specialist wa maombi. Utakuta hata kwenye makanisa wana maombi, wanajificha wana maombi wenyewe hoi ujue. Lakini ndio wanajifanya wana maombi eti wameshikilia kanisa. Hata mhubiri ukienda mahali unamsikia mtu ndo anakuombea, Bwana mshike kinywa chake. Yaani yeye mwenyewe hajaitwa kuhubiri. Mimi ambaye nimeitwa kuhubiri ndo ananiombea yeye. Bwana mpe neno kutoka kwako, asiseme maneno yake, anakusimanga ujue. Maombi ya kukusimanga. Ili ukifanya vizuri aseme maombi yangu yale. Wewe mimi sijajiandaa kuomba mwenyewe, sijakaa barazani pa Mungu anionyeshe, uniombee wewe. Useme ni ashike kinywa sijui, aseme kile ambacho Bwana amemuonyesha. Yaani yeye ndio ananipangia sasa pale dakika 5 tu kuingia ndani. Unaona kama maombi ya kukusimanga ujue, ili ukifanya vizuri ajivune maombi yetu. Najua ni mambo ya kujitangaza tu. Hapana, tunatakiwa kuomba wenyewe, tukae barazani pa Bwana, tuseme na Mungu atupe message, atupe ujumbe wa kwenda kueleza watu wake. Wakati mwingine ukikaa na Mungu unasikia hata mwenyewe unahubiriwa, unatubu wewe mwenyewe kwanza, kabla ya kuwaendea watu. Sasa wewe unaniambia hata sikujui, sijui umeamka wapi, umetoka wapi. Yaani tena tunajishikamanisha, unakuwa na umoja. Tumekutana ghafla eti ananifanyia maombi mtu hatuna umoja, simjui kiwango imani yake, sijui ametoka wapi. Yaani yeye ndo ananiombea mimi niende madhabahuni. Mimi nasikilizaga nasema, yaani hapa ndio kuharibu kabisa ibada. Yaani mimi nikamate kinywa changu kwa wewe. Bwana atie maneno yake kwangu, nilete ujumbe unaotoka kwa Mungu na wewe. Sio Mungu, mimi sio mimi nimwambie Mungu mwenyewe. Wewe uhitaji wa watu unaowaendea. Nikaona mambo ya wasahau wanajifanya specialist. Na watu wamejitengenezea unabii nabii biashara huyu. Maombi haya watu wamejitengenezea sasa hivi biashara, sio wote. Baadhi yao sasa ni biashara kubwa ujue. Na ukitaka kufanikiwa hata leo wewe. Nikwambie leo kuanzia leo nabii wewe unafanikiwa nabii. Ukisema mchungaji unapata tabu sana. Hata hiyo kama wakuajiriwa mshahara wako tabu, jiite nabii.
Jiite nabii.
Hapa leo pala kamera ubebi. Badilisha sauti tu, moto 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 moto. Usiseme sauti Sauti ya utangazaji hiyo wala wakusikize.
Kwa jina la Yesu.
Badilisha. Bwana amesema. Oh, haleluya. Hapo umekwenda kwa haleluya. Mungu anasema moto unashuka leo hapa. Leo Mungu amenionyesha. Wewe. Na wale waliokuja pale wote wana shida, wale wote. Wanaotanga tanga wote wana shida. Hawatangitangi hivi hivyo. Nasema kwenye makanisa yenu mbona nyinyi hamfanyi hivi? Sisi tunajua wakati mwingine tunawadanganya, ujue tunaogopa. Kama wewe unasema miujiza mbona wewe ufanyi kwa baki?
Wakati mwingine tunaogopa, ujue tunaogopa mbele za Mungu. Hii sio sahihi. Tuwaambie neno tu. Ukitii neno kila kitu kinafanikiwa. Biblia inasema kwenye Isaya 1, mkitii mtakula mema ya nchi, mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Jambo ni kutii neno tu. Ukitii unakula. Yesu aliwaambia watu wakae 4,000, wanaume watupu na wanawake wengi tu, akawalisha. Alipoambia waketisheni, na wanaona pana mikate michache na visamaki vichache, wakatii kuketi, muujiza ukatokea. Duniani ni utii tu. Heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 29. Kutii tu basi. Tukitii tunakula mema ya nchi. Hatuna haja ya kuhangaika maombi ya kukauka sauti, maombi ya mikelele mpaka wachungaji, si watoto wetu wanaharibikiwa. Ukirudi sauti yote imekauka, hata kusema nao uwezo, watoto wanapumzika kidogo, nimetoka kuzungumza na Mungu. Watoto Mungu azungumzi nao, sema nao, acha kukausha sauti. Watoto wanapotea, watoto wetu. Pata nafasi ya kusema na mkeo na watoto. Sauti bwana, amen. Ukinong'ona ndo anaona raha kweli, ujue sauti leo nimekauka kweli sauti. Niacheni kidogo nijitenge nizungumze na Mungu. Wewe watoto wanazungumza nao Mungu. Ndio watoto wachungaji wameharibikiwa, muda kuzungumza nao haupo. Wakati mwingine sauti yenyewe ishakufa, umeua kabisa. Mchungaji analala kanisani au anahama nyumbani, anakwenda kulala kwenye hoteli, eti kwenye maombi. Nenda na mkeo, kwani maombi na mkeo yanagoma? Haendi. Anaenda mwenyewe peke yake. Sasa mambo ya ajabu ujue sasa hivi huku kumeingia biashara. Ukiwa mchungaji sasa hivi wachungaji wana taabu kubwa, mitume na manabii. Na watu wanataka kutabiriwa. Watu wana shida ambazo wanafikiri shida zao zitatatuliwa na wanadamu. Yupo Mungu peke yake anaweza kutatua shida, na nyingine hazitaisha. Tutaondoka duniani tuna shida bado. Yesu hakumaliza shida za watu wote. Alifanya kwa watu wachache tu, sio wote. Na ndio maana anasema Mungu atatufuta machozi kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nikisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshakupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe. Ule mstari wa 3 anasema nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye Bwana atakuwa maskani yake pamoja nao, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, na atafuta kila chozi katika macho yao. Wengine watafutwa machozi mbinguni, Biblia inasema wataondoka duniani na machozi. Hakuna watu wote ambao watapata faraja hapa duniani. Na wakati mwingine tuna imani ya kuokoa roho, sio mwili. Kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 39, wana imani ya kuokoa roho. Hata kama mwili unaharibika, tunaokoa roho yetu. Sababu hapa duniani tunapita, sharti mwili huu wa kutokuharibika uharibike huu. Mwili uharibikao huu lazima uharibike. Tuvae mwili wa kutokuharibika. Hatupambani kwa ajili ya mwili huu. Na Yesu alisema msimuogope anaua mwili, muogopeni anaua mwili na roho. Kwa wakati mwingine tunahangaika hapa, yani tuwe fresh kila kitu hapa duniani. Wengine Yesu aliwaacha wagonjwa, hakuponya wagonjwa wote. Na wengine watafutwa machozi mbinguni. Hatupendi hivyo watu wote wafutwe machozi, lakini itatokea hivyo. Hazitaisha shida zote hapa duniani. Tutulie na Mungu, tumsubiri Mungu, tungojee kwenda mbinguni kwenye maisha ya furaha milele. Hakuna corona, hakuna dondako wala sikosel. Huko ndo tutaishi milele huko. Hapa changamoto zipo. Tunahitaji watu wenye moyo mkuu.
I say. Bwana ni mchungaji Hananja tu wa Kiloa ambaye tayari ameshazungumza mambo mengi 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 sana. Mchungaji, neno lako la mwisho kwa vijana wako, neno lako la mwisho kwa waumini wote ambao wanakusikiliza.
Kwa vijana mimi nawaambia wamche Mungu kwanza. Biblia inaandika hivyo, mtiini Mungu kuliko mwanadamu. Ile Matendo 5:29. Lakini jambo la pili, vijana wawatii viongozi. Mahali popote kama kuna kiongozi mtii. Hiyo ni safari ya maisha. Ukiwatii viongozi na wewe siku moja watu watakutii. Na hiyo anaiandika kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 17. Watiini viongozi wanaokesha kuwaombea. Wakati mwingine wachungaji wanakesha kuwaombea waumini. Kwani wewe wanakesha kwa mapungufu madogo tu, wanatukanwa mpaka wamekufa huyu. Mpaka wakifa wanatukanwa. Hakuna baraka. Mbariki aliyebarikiwa ubarikiwe, mlani aliyebarikiwa ulaaniwe. Akina TB Joshua wamefanya kazi kubwa hapa na zimeonekana kweli. Wengine kwa kosa dogo tu la mtu alijipeleka mwenyewe kwenda kulala naye, kajipeleka mwenyewe mara tatu, si unajipeleka mwenyewe. Baada ya kumlaumu aliyejipeleka, mnamlaumu yule aliyelala naye. Wewe mtu anajipeleka mwenyewe. Wana kazi ngumu watumishi wa Mungu, wanakutana na watu wengi. Wengine wameharibikiwa ujue, sio mchezo.
Hii kazi ngumu sana, unakutana na watu wengi sana ujue. Na wengine wanasukuma ushawishi. Wewe mara tatu unalala naye mtu, una akili wewe? Kajipeleka mwenyewe. Tuwabariki hao viongozi. Tuangalie hata kwa kazi nzuri aliyofanya. Ndio maana Yesu alizungumza mfano mmoja kwenye Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 7. Alisema mtu mmoja alipanda mtini kwenye shamba la mzabibu, akaenda miaka mitatu hakuna matunda. Akamwambia mtunza bustani, tuukate, hata ardhi unaiharibu. Mtunza bustani akaangalia mtini una vitu vingi, sio kukosa matunda. Kwa jambo moja tu hawezi mtu kuhukumiwa. Una faida nyingi, ningeeleza faida mtini, sina muda huo, unaona. Tuwe kama watunza bustani. Akasema nitauwekea mbolea, akaingia gharama. Mtunza bustani tu akaingia gharama. Sasa nitauwekea samadi, nitaupalilia. Chanzo sio kwamba uzae matunda, chanzo hakuwekewa samadi na hujapaliliwa. Lakini wewe tuangalie chanzo badala ya kumlaumu mtu hana matunda. Kwa hiyo lazima tuwe waweka samadi kwenye familia. Nimewekwa mahali popote, nimemweka samadi, mtu azae matunda. Nipalilie, niingie gharama, mtu azae matunda. Nisifurahie mtu kuuawa kwake, nisifurahie mtu kutukanwa kwake, nisifurahie mtu kukashiwa kwake. Niweke samadi. Wakati mwingine yale matunda yaonekane sio tatizo, kuna chanzo cha msingi. Hakuna samadi, hakuna kupaliliwa. Kwa hiyo jambo hili la pili, vijana wawatii viongozi. Na jambo la tatu, vijana wawatii wazazi wao. Waefeso sura ya 6 mstari wa 1, enyi watoto watiini wazazi wenu. Na wajiepushe wakatae mambo mabaya duniani. Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Lakini wafanye kazi, wamche Mungu, wafanye kazi sana, hakuna kukata tamaa, fanya kazi na subiri majibu ya Mungu. Acha pupa, maana vijana wanapupa, wana haraka, wana hasira, wana maamuzi tu. Pupa, acha, subiri. Tunahitaji imani na subira ya watakatifu. Watu wengi hawa makanisani, watu wengi hatufanikiwi, wakati mwingine hatuna subira. Imani tunayo, lakini kusubiri, tunataka mambo haraka haraka, nyumba ya haraka haraka, mume yoyote anayemuona wala hamjui, anapanda gari la mkaa, anapanda gari lisiokuwa na breki. Kwa hiyo tusubiri, lakini tuitakie nchi yetu amani, tumtakie rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amani, tuwaombee viongozi akina Waziri Mkuu Majaliwa na Makamu wa Rais Mpango, tuwaombee watendakazi wa nchi hii, hata katika kazi mnafanya, tuombee media, vyombo vya habari, tuwaombee wakulima, tuwaombee wafugaji na kila mmoja anayefanya kazi halali, tumtakie mema. Tuishi nchi ya amani, ya mafanikio na kustawi mwaka 2024. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Aise, nashukuru sana kwa time yako Mchungaji Hananja. Maneno ni mazito, maneno yanapendeza, lakini pia maneno ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Sisi vijana twastahili Bwana kumusikiliza mchungaji wetu.